Salam alaikum guys. Leo kuna kitu nimekuwa nikiulizwa na mademu wengi but sijaiwaambia hii siri. Ni siri nimefanya, ni kitu yani, ni kitu inajulikananga na uanga inawaka. Na unaweza ukaangalia ama line is clear, yani uangalie kama bado uko soko. Kwa ufupi, kama uko soko unaweza ukajua ni kama kuna watu wako tu mahali wanakufikiria, wanakupenda, wanakutaka. Maybe mtu ameshindwa venye atakuuliza, eh? Na hii kitu ukifanya ina work tu kwa ule mtu wewe mwenyewe unapenda, sawa, na ule mtu anakupenda. So kuna hii swali mademu wengi wameniuliza, mtu unaweza ukarudishaje mwanaume, unaweza ukarudishaje mwanaume? Na ile kitu imefanya niwaambie kuhusu hii story, jana kuna demu alikuja kwa inbox na akaniambia story yake, na ikani touch, yani nikaifeel sana, na hii video nitamtumia. Sawa, nikamwambia tu aombe, ajitoe nuks na aombe, amke saa 9 usiku aombe sana, yani aombe akiwa serious, aombe, atoe sadaka kwa mafukara, amulilie Mwenyezi Mungu kama ule mwanaume ako na heri, Mwenyezi Mungu ampatie. Juu pia kuna wale wanaume Mwenyezi Mungu anawatoa kwetu. Unaona? Kuna watu wanga Mwenyezi Mungu anawatoa. Sawa? Na kuna wenye wanga anawaleta, na kuna wenye pia wamezuiwa. Kuna kizuizi cha kufungwa ama uchawi ama mtu ayun, mtu amekuonea usuda, amekufanyia usuda ama kijicho, vitu kama hizo. So unaweza ukajiangalia kwa hii njia ujue kama kuna watu wanakupenda, kuna watu wanakufikiria, ama umetoka soko ama bado uko soko. Sawa. Mimi ni kitu nilifanya juzi kabla nipeleke ni tume vitu zangu, kwa hizi vitu anga nazinunua. Napenda sana. Na hii ni kitu iko guys, kuna siri kubwa katika hizi vitu nitawaonyesha. Siri kubwa sana katika hizi vidude nitawaonyesha. Zinatumiwa kila mahali, waganga pia uwanga wanatumia, lakini wanajua venye wanatumianga. Kwa makanisa zinatumiangwa na kwa manyumba zinatumiangwa. Wakati umepelekwa out, hizi dina, unajua kuna dina, ile dina. Wengi hatujaipelekwa hizi dina, hatujaipelekwa na ume zetu, hatujaipelekwa hata na machokora, hatujaipelekwa na mtu yoyote. Mimi sijaipelekwa hizo dina zenye unasikianga unavaa vizuri unapelekwa dina, imepambwa. Sijaipelekwa, uongo mbaya. Na sasa hiyo miaka nimefikisha sijui, labda tu nusra Mwenyezi Mungu. So hizi vitu anga zinatumika na ziko na maana, na nitawaambia maana ya hizi vitu na venye unaweza ukazifanya. Kuna wenye wanazitumia kwa shirki, kwa kufanya mambo zao za ngiza, lakini wewe unazitumia kwa kufanya mambo yako openly, kwa njia ya kisawasawa, njia isiyokuwa na uchawi wala ndumba. Sawa guys, nitawaonyesha. Hii inaweza ikakuvutia mwanaume. Kama mwanaume kuna kizuizi kimewekwa, itamvuta, atakuja. Sawa. Na ukiona kabisa umetumia hii njia na mwanaume habanduki, jua huyo tayari ameshaondoshwa na Mwenyezi Mungu. Na bado ukitumia hii njia utaona wale wako kwa line, utawaona. Guys, kuna watu wengi sana wanga wanakufikiria, ni time na nyakati hazijafika wakuje, so utaona. So mi kuna hii time nilitumia, nilisema hebu nijiangalie. Ile time niliwaambia ile story yangu, nikasema hebu nijiangalie, maybe mi nishatolewa kwa market kabisa maybe. Na bado na feel like nataka bado na feel damu ni moto. So nikasema acha niangalie line kama ni clear. Guys, nikafanya hivyo na nikafanya madua nini nini venye nitawaambia hapo mbeleni, mtaona venye nitawaambia. Guys, wacheni niwaambie, simu zenye nilipokea kuanzia Messenger hapa TikTok, watu wengine hata sijuangi kama wanakuanga na namba yangu. Mimi watu wengine kunita, yani watu wengine kuniulizia, nikashindwa guy, haya.
Yani unaona, yani ule mtu mwenye anakufikirianga yani anakupenda, yani kimapenzi, yani kukufanya mke ama tu kufanya yani zinaa na wewe, wote utaletewa, wote utawaona, watakupigia simu, watakutafuta kwa sababu ya hii dua utakuwa umefanya. So twendeni niwaambie, Waiguru amepiga simu. So guys, hizi ni candle na si zile candle za kawaida zenye tumezoea, zile tu za kawaida, hapana. Hizi sio za kawaida. Hizi candle ziko na, kwanza ziko na yani ziko na harufu nzuri nzuri kabisa kabisa. Na nia na madhumuni ya hizi candle ni za kutumia wakati uko na mume wako, yani kwa siku special, yani zile unasikianga ni siku special. Wachana na hizi, ni zile tu zinaekangwa. Sasa hizi ni zile unaweka kwa nini? Unachemsha nazo chakula. Nimewapatia mfano, na pia unaweza ukatumia. Sawa? Pia nazo ziko na harufu nzuri, lakini hizi sasa kubwa ni za special, ni special sana. Unaona? Chukua candle zako kama hii. Hii nyeupe inamaanisha peace na utulivu. Sawa? Na unataka ile kitu unaomba iwe ni kwa hii, yani hakuna kitu una force. Kama unaomba Mungu akuvutie mume wako ama akuvutie mpenzi wako, hii unataka akuje kwa hiari yake bila kulazimishwa. Hii nayo nyekundu ni ya love, yani ni ya mapenzi, yani ni ya ile, unajua hata kala inategemea ni ya mapenzi. Utachukua hizi candle, ufanyie dua, uombe, utie nia, ambia Mungu ile kitu unataka. Kama unataka ule mwanaume unaona amekusahau, unaona hakupigi simu na unamhitaji, yani unampenda, na maybe unajua ule mwanaume kulingana na zile maagano yenyu, yani zile nini promises zenyu zilikuwa za mfunge ndoa na mlikuwa mnapendana. Labda hapa katikati kuna kizuizi kimekuja chenye kimefanya mmetengana. Ambia Mwenyezi Mungu atoe hiyo kizuizi na ambia Mwenyezi Mungu akuvutie. Ule mwanaume ambia Mwenyezi Mungu kama yani hizi venye candles zina hiyo harufu nzuri. Ambia Mwenyezi Mungu asikie, yani hiyo harufu. Mwenyezi Mungu hakuna kitu hawezi akaifanya. Ule mwanaume anaweza akasikia tu harufu akakukumbuka. Ambia Mwenyezi Mungu akuvutie ule mume wako kama ni waheri. Fanya dua, pulizia hapo mara 7 kwa hiyo candle, mara 7. Sawa, fanya dua zako, upulizie hapo. Ile siku ule mwanaume tu hatakuja hivi, asha zile candle. Sawa, ziashe. Hata ni heri tu umtriki tu akuje. Kwa sababu akija, asha zile candle ya, ziashe tu. Hata kama utaziasha huko kwa bedroom mahali tu zinanukia ama kwa sitting room. Asha, mwambie muongee, utaona vitu zitabadilika. Utaona vitu zitabadilika. Kwa nini? Kwa sababu ya ile dua uliomba na ile kitu uliambia pale Mwenyezi Mungu, uliambia Mwenyezi Mungu afungue kama kuna kitu imewekwa kati yenyu nyinyi wawili, Mwenyezi Mungu aifungue, Mwenyezi Mungu atie baraka, alete neema. Ile nyeupe ni ya peace, yani huyu mwanaume atakuja kwa hiari yake, hujamlazimisha. Ile nyekundu ni ya kutia mapenzi yawe mengi, yani yakuwe nzuri. Hizi candle zina uvutio katika mapenzi. Ndio mnaonanga wakati mmeenda dina mnaeka candle, wakati kuna sherehe watu wanatumia candle. Zina mvuto fulani kati ya mapenzi. Unaelewa? Ndio maana zinatumikanga. Usitumie kwa njia ya ushirikina, usitumie kwa njia ya uchawi, tumia kwa njia nzuri ya kuleta ile harufu nzuri pamoja na uifanyie dua. Niliwaambia kila kitu ni kuomba. Haya, kama uko mbali venye mimi niliwaambia, hizi vitu mimi nanunuanga nikituma vitu natuma nyumbani, kwa sababu sometimes ni ngumu sana kuingiza hizi vitu kwa ndege. So mi huwanga natuma vitu kila yani siwezi nikamaliza contract ya miaka 2 kama sijatuma vitu nyumbani.
Kuna wakati niliasha hivi nikasema wacha niangalie tu, wacha nijiangalie. Guys. Unajua saa zingine ukikaa sana bila kukatiwa unashindangwa, kwani kunaendaje? Nimechapa, nimezeeka ama nini? Ah, mi nikasema wacha nipige madua zangu, malap zangu hapa hivi na nione tu, nikatumia hiyo mbinu kwa sababu ni mbinu hala, yani haina shida yoyote. My friend, simu nilipokea, simu nilipokea. Na unajua unaweza ukatongozwa na wanaume wengi, lakini mwisho wa siku utachagua tu mmoja mwenye atakaye kuoa. So ni kitu inatumika, ni kitu iko, unaona, ni kutia tu nia na kuomba Mwenyezi Mungu guys, na vitu zingine zitabidi tumuombe Mwenyezi Mungu. Omba Mwenyezi Mungu ile kitu unataka, muombe. Anaweza akakupatia akitaka, lakini wakati mwingine anatupatia mtihani, tumuombe. So guys, jaribu, jitoe nuks, fanya dua zako, fanya rukia, jiombee, tumia mimea ya Mwenyezi Mungu, tumia kitu yoyote yenye unataka kuomba, haina shida, bora tu usijichanganye. Sawa, bora usiende kwa mganga, bora tu muamini Mwenyezi Mungu na uombe. Hata ukitaka kuchukua maji ufanyie uombe, bado itafanya ile kitu unataka. Kwa hivyo msisahau kusubscribe, msisahau kulike video na kufinya.